Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye meza ya michezo. Leo ni siku ya Jumanne Machi 16, tukiwa na habari kemkem za michezo ndani na nje ya nchi, tukizungumza kwa ndani zaidi kuhusiana na michezo. Sasa tutaangalia mechi za kimataifa, kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mechi za kirafiki za kimataifa kuelekea michezo ya kufuzu kwa mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2022 itakayofanyika nchini Cameroon. Sisi tutaangazia kwenye kundi J ambalo lipo timu yetu Taifa Stars ambayo inang'ang'ana kufuzu kwa mara ya pili mfululizo michuano hiyo mikubwa zaidi barani Afrika. Kumbuka baada ya miaka 39 tukafuzu katika fainali zilizofanyika nchini Misri mwaka 2019. Na sasa tunataka kudhihirisha kwamba sisi bado tuna umwamba, lakini ili kufuzu lazima tushinde mechi zetu mbili zilizosalia dhidi ya Equatorial Guinea itakayofanyika Machi 25 kule mjini Malabo nchini Equatorial Guinea, na baadaye dhidi ya Libya mechi zitakazofanyika hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Mr. Names Movande Mhando Evans Mhando, mwenyeji wako asubuhi ya leo ya Jumanne Machi 16 hapa Mikocheni, mkoa wa Dar es Salaam. Wanasema sio jiji ya Dar es Salaam. Hii ni manispaa ya Kinondoni, kwa hiyo tupo kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Nipo na mwalimu Cheto, Mario Cheto Njedengwa, super coach. Wanasema sio jijini Dar es Salaam, ni mkoa wa Dar es Salaam, lakini tupo manispaa ya Kinondoni.
Ah, ah. Utakuwa umekosea sana. Ya Kinondoni jijini ni sehemu moja tu Ilala.
Jijini Ilala.
Wewe unakaa wapi bwana?
Kushewa unakaa jijini? Mimi nakaa jijini.
Ah, mi nakaa mkoani, mkoa wa Dar es Salaam.
Unakaa unaishi mkoani wewe.
Mi naishi mkoani, lakini ndio hivyo nafanya kazi mkoani.
Unaishi mkoani. Unaishi mkoani, unafanya kazi mkoani.
Mkoani.
Okay, mimi naishi jijini, nafanya kazi mkoani.
Haya, karibu sana, karibu mkoani.
Kwa ndo hivyo. Yeah, lazima tukubali na maendeleo.
Mabadiliko.
Unajua mabadiliko yanavyokuja yanakuwa na manufaa na athari zake. Lakini manufaa yanakuwa ni makubwa zaidi na athari zinakuwa ni ndogo. Kwa lazima tukubali
Ya, mabadiliko.
mabadiliko yanayolipa manufaa. Yale zile athari zile ni changamoto za kawaida.
Nilikuwa naangalia ile ramani ya Ilala ile inaenda mpaka kwa Chunga ile.
Ramani ya jiji la Dar es Salaam.
Ramani ya jiji la Ilala, jiji la Dar es Salaam nilikuwa naona imeenda mpaka kwa Chunga Ruza.
Naam, jiji la Dar es Salaam. Naam.
Kwa hiyo Chunga Chanika kule.
Sio wapi?
Kwa hiyo Chunga yeye yuko jijini Dar es Salaam.
Ndio, Chanika jijini. Ndio.
Alafu anakuja kufanya kazi mkoani.
Mkoani. Sasa hizi ipo Dodoma. Kwa vitu kama hivyo, na nikwambie tu kama hujui, hii inabidi nikwambie taratibu taratibu, usikilize mtu mwingine asisikie.
Asisikie.
Hata wale wababe wa Ilala wale wawili wanacheza mechi mkoani.
Ah.
Wale wawili wale hawana.
Kumbe hawana viwanja.
Yaani jijini Dar es Salaam hakuna viwanja.
Yaani jijini Dar es Salaam hawajapata kiwanja kikubwa mkoani Temeke,
Kwa wanatoka jijini wanakwenda mkoani kucheza mechi zao mbili Temeke, au kule Chamazi kusini kule mjini Dar es Salaam.
Chamazi, kusini kabisa.
Kwa ni hivyo. Okay, tuanze kuangalia Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna tofauti kubwa sana kuanzia hapo ya klabu bingwa na ligi ya mabingwa. Klabu bingwa ilianza mwaka 1964 hadi mwaka 1996.
Sawa. Ya.
Ilikuwa inaitwa klabu bingwa barani Afrika. Ilikuwa inashirikisha timu ambazo ni mabingwa wa kila nchi, ambao timu ya Stade Malien ilikuwa ya kwanza kuchukua ubingwa.
Ya.
Sawa.
Mabingwa wa nchi.
Alafu baadaye mwaka 97 CAF wakabadili mfumo na kuita ligi ya mabingwa. Kwa klabu bingwa haipo, kuna ligi ya mabingwa.
Lakini huoni kama vile CAF wa ligi ya mabingwa barani Ulaya?
Mara zote wazungu ndio wanaanzaga.
Au sisi tunafuata. Kwa hiyo sisi hatuna chetu.
Kwa hiyo Champions League leo Simba na Al-Merrikh kwa mara ya kwanza timu za Tanzania zinacheza nyumbani bila mashabiki.
Cheza bila mashabiki.
Tuanzie hapo.
Kwanza ni itakuwa ni pigo kwa sababu wachezaji wetu wamezoea ile vibe, ushangiliaji ule wa dakika 90 za mchezo. Inakuwa katika utaalamu wa mpira ni kwamba tunasema mashabiki wanakuwa ni mchezaji wa 12 baada ya wale 11. Kwa hiyo sasa Simba anakwenda kucheza bila mashabiki ambao mi niseme ni kama vile sisi tulijitakia. Evans Mhando hiyo mechi iliyopita ni kwamba
Na Al Hilal, National Ahli.
na Al Hilal National Ahli mechi ile watu walijaa vizuri kwenye uwanja, lakini mtangazaji alikuwa akitangaza kwamba jamani tukae, uwanja una viti, uwanja unaweza kukaa watu 60,000.
Naam.
Kwa hiyo basi tukae tu, mtu unakaa lakini unavuka kiti kimoja katikati ili kwenda kwa kukaa akae mtu mshabiki mwingine. Lakini sasa kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa, Kusema kweli mashabiki hiyo hawakuzingatia.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Alafu pia wenyewe wanakuambia kwamba sisi tunashangilia tumetoka jasho dakika ya 90. Yaani kama vile wameenda kwenye mazoezi, wenyewe wanakuwa ni kama vile wachezaji wameloa jasho. Sasa unamwambia nini mtu ambaye anafanya mazoezi kwa dakika 90 sawa na wachezaji?
Na nimesikia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba watakwenda uwanjani lakini hawatoingia uwanjani, watakuwa nje.
Sasa watakuwa nje. Wanasema kwamba walikuwa wanaomba screen uwanja wa Uhuru. Ingekuwa sijui kama ingewezekana kwamba kelele za uwanja wa Uhuru watakazozipiga zitakwenda moja kwa moja kwenye uwanja.
Haziwezi
Hazitaweza, lakini zingeweza kufika. Hilo
kidogo sana, hazingekuwa zina athari kwa sababu ya kumbuka uwanja wa Benjamin Mkapa una ukuta mkubwa sana.
alafu pia picha inachelewa. Vile vile picha unajua inachelewa.
Ndio.
Nyinyi mtakuwa mnashangilia Kapombe kapigaje cross, si ndio? Sio kwamba Kapombe unamuona.
Ishapigwa juzi.
Kapombe anapiga cross.
Okay, hilo pia limemchefua kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Tumsikie Da Rosa anasemaje kuhusu hilo swala la CAF kuzuia mashabiki kwenye mechi yao leo dhidi ya Al-Merrikh.
Right, eh? But I'm completely disappointed about this decision because firstly, I cannot understand the reason. Anyway, I don't know the reason of that. I saw that CAF gives some authorization in another ground for tomorrow. So I'm very surprised. I don't know the reason, but very, very disappointed for our fan because our fans are very important for us.
Anasema yeye ameshangazwa na kile kilichotokewa na maamuzi ya CAF.
Alafu kuna timu zingine zimeruhusiwa mashabiki 3,000, 1,000. Why Tanzania? Kwa nini watu wasiingie? Kwa sababu watu nasema zile kanuni zote za afya zinafuatwa kama kawaida. Barakoa watu wanazivaa vizuri, watu wana sanitize kama kawaida kabla hujaingia kiwanjani. Protocol zile za kiafya zinafuatwa. Alafu vile vile ile ni sehemu ambayo watu wanafanya mazoezi sana kwa sababu wanashangilia mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho mashabiki wanashangilia, wanakuwa wametoka jasho la kutosha kusupport timu yao. Lakini Simba pamoja na hayo ina nafasi ya kushinda hiyo mechi.
Of course.
Ina nafasi ya kushinda hiyo mechi kwa sababu wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja ambao wameuzoea, wanaujua vizuri. Wenyewe wanasema kwamba ukicheza uwanja wa Benjamin Mkapa lazima ufungwe. Wenyewe wanavyosema timu yoyote ikija Tanzania ni vigumu sana kuchomoka bila kufungwa.
Nasema hata Barcelona, hata Bayern Munich
Wenyewe wanasema hata Barcelona, Bayern Munich wakija, Sevilla walikuja, Simba ikawafunga, lakini baadaye wakasawazisha. Kipindi cha pili walikuja wakaona kwamba aha, kumbe tulikuwa tunafanya mzaha, wakaamua kucheza. Kwa hiyo naamini mechi inaweza ni ngumu kwa sababu tu ya hiyo mashabiki hawatakuwepo, lakini Simba wana nafasi kubwa ya kushinda na kikosi chao kipo vizuri. Wao hatacheza, lakini kuna watu ambao wanaweza kucheza nafasi yake. Kennedy Juma anaweza kucheza, anaweza kucheza Ame, anaweza kucheza Nyoni, lakini nilikuwa naona akicheza Nyoni kwa sababu Nyoni anakuwa na utulivu zaidi ya kuweza kuzuia mashambulizi ya adui. Lakini Onyango yuko vizuri kwa ajili ya kuzuia hiyo mipira, lakini nimeona kwamba siku hizi Aishi Manula kabadilika sana. Anakuwa ni mtu ambaye anacheza ile mipira ambayo inakuja kwenye lango, kona au cross. Wanasema yeye anatumia mikono. Kwa hiyo kwa sababu anatumia mikono, yeye anaweza kuruka zaidi na kwenda kuzuia hiyo mipira. Kwa hiyo Simba msimu huu inakuwa haifungwi yale magoli ambayo tulizoea. Mipira inatoka pembeni ambazo tunasema kwenye flanks. Mara nyingi sana tulikuwa tukiruhusu magoli ya Simba ikiruhusu magoli ya aina hiyo. Kwa hiyo ulinzi imeimarika. Sijui Lwanga kama atacheza.
atacheza.
Kama atacheza basi kidogo itakuwa ulinzi umeimarika sana. Mbele ndio hivyo, unajua tena Chris Mugalu nyuma yake bila shaka anacheza Chama, anacheza Morrison,
Mixon.
Nixon, atacheza Nixon sio Morrison. Nixon sawa.
Yeah.
Nilikuwa natamani pia Morrison angeweza kucheza hiyo mechi. Ili Nixon acheze kulia, kushoto acheze Morrison, kwa sababu ya unasema ni watu ambao hawaogopi, sema unakwenda kwa adui. Yaani una control mpira unamfuata adui. Sio una control mpira unamkimbia. Kwa hiyo ni watu ambao wanaleta athari kubwa kwenye eneo la adui. Kwanza wanaweza kuzalisha cross, lakini wanaweza kuzalisha mipira iliyokufa. Nafasi ambazo Simba wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo niliona mechi ya kwanza Simba walivyocheza kule Khartoum na Wasudani ni wabaya zaidi kwenye nafikiri mpira iliyokufa. Mipira kadhaa walipiga. Kwa hiyo naamini Simba kama ni adhabu basi Au kama anacheza rafu basi wasicheze kwenye eneo la goli, tucheze kuanzia labda nasema ule mstari wa kwanza wa kushambulia. Mstari wa kwanza wa kushambulia ni kwamba unavyomaliza tu ile katikati unavyogawanya sasa unaweza ukacheza hizo foul, lakini kucheza kwenye eneo la hatari vile vile inaweza kuwa ni shida, kwa sababu wanapigaji wazuri sana na watu wanacheza vichwa ni watu wazuri.
Na Simba akishinda leo atafikisha pointi alama 10 na atakuwa ametengenezea mazingira mazuri sana ya
Yeah, 10 ni kama vile atakuwa amefuzu, kwa sababu naona bado
yeah, nikiwa tu amesalia pointi kama 2 au 1 tu ili aweze kujihakikishia kwamba yeye amekwenda mbele.
yeah, anafuzu.
Tuangalie Namungo, wauaji wa kusini, Thousand Killer. Kesho wanacheza na Pyramids. Bwana, kundi lao sababu bila
Hey, wanatoka kwa Waarabu wanakuja kwa Waarabu wengine.
lile kundi hatimu yote Tanzania 8 na Yanga yeah, Mwanza wakawafunga, walifungwa Yanga Mwanza.
Pyramid walicheza na Yanga, walicheza na Pyramid. Walicheza na Yanga, walicheza Mwanza. Yanga walishinda. Yanga walifungwa.
Umeona sasa
Yani Evans ni umebadilisha tu sahani ya kupakulia pilau.
yeah. Actually lile kundi lao ni kwanza tuwapongeze Namungo, walifungwa goli 1 na Raja Casablanca. Si kazi ndogo. Si kazi ndogo.
Kazi kubwa sana niliona hiyo mechi walizuia sana.
Na yes, ile ni unajua timu wengi wataichukulia Namungo kama underdogs kwenye lile kundi, kwa sababu kuna Raja, kuna Pyramids, kuna Nkana Red Devils, hao wote ni watu wakubwa.
Hatari sana.
Kesho kuna mechi nyingine Ndola, Nkana Stadium pale ya Raja Casablanca na Nkana Red Devils.
Majanti kwenye soka la Afrika. Na Country Devils.
Nkana Red Devils walifungwa 3-0 na Pyramids ya Cairo. Pyramids wanakuja Dar es Salaam kucheza na Namungo kesho.
Alafu wale wamekuja na ndege yao.
Ndio.
Na tajiri yule anasema yeye, unajua anavyocheza kwenye ligi, anacheza kombe la shirikisho, anasema yeye sio lengo lake. Lengo bwana, yule Mwarabu anataka ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo yeye anataka hii kwenye ligi ya mabingwa.
Ligi ya
Aingie huku ili aweze kuchukua kikombe. Mechi ngumu kwa sababu unajua tunajua Waarabu ni wanacheza mpira wa kasi sana. Lakini sasa wanakuja kucheza kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani. Namungo kwa kweli hawana haja ya kuogopa, waweze kucheza mpira wao na watengeneze nafasi ambazo zikazaa magoli. Mpira wa Arabu ni wa kasi sana, unajua kwa kweli wanakwenda kasi mno. Kama ulivyoona Raja wakicheza basi Pyramid nao watakuwa hivyo. Tushaona Pyramid walivyocheza Mwanza. Kwa hiyo mimi nilisema, nafikiri tushaongea mara nyingi kwamba mechi hizi za nyumbani hizi tafuta kwanza goli mapema. Dakika 15 za kwanza, ukishafunga alafu baadaye tuonyeshe mpira.
Na bahati nzuri Hemedi Morocco anawajua, anawafahamu wale kuanzia kwenye ngazi ya vilabu, anawafahamu kwenye timu ya taifa, anawafahamu vizuri sana.
Anafahamu. Yeah. Anafahamu. Anafahamu sana.
Najua kesho atakuja na mbinu moja ya kushambulia. Ingawa kama kawaida unajua mpira wa Kizanzibari, sababu Wazanzibari kwanza wanatanguliza burudani afu baadaye matokeo.
Nyumbani lazima ushambulie. Sasa mimi namwambia Hemedi Morocco kesho kwanza matokeo, burudani baadaye. Tukishawafunga Waarabu basi tunaweza kucheza mipira yetu ile sambusa, biriani, nyanya, vitu kama hivyo.
Lakini kwa sababu unajua ukiangalia mara nyingi sana timu zilizofundishwa na makocha wa Zanzibar unaziona hazipigi pasi ndefu.
Ya, najua. Anacheza ni fupi.
Umeangalia Polisi Tanzania, sawa, Baresi na JKT Tanzania toka ikiwa Tanzania Prisons, pasi fupi fupi, Kido, somebody Kido alikuwa roof shooting.
Ya, tunasema
Morocco mwenyewe mara kibao amekuja kufundisha timu za bara, alikuwa kufundisha Coast, Namungo saizi kufundisha biashara, hivyo hivyo.
tofauti ya
Ushe kumuona Ali Bushiri alikuja akafundisha Mbao fulani hivyo hivyo. Kwa timu ya taifa hata mwenyewe alivyokuwa national team Morocco chini ya Monike, unaona kabisa kwamba lazima wakupe radha ile ambayo wao wanataka.
timu ya taifa wakati wa Maxim, lakini tofauti ya tofauti ya pasi fupi za Barcelona na pasi fupi za timu zetu ni kwamba wenzetu wanakwenda kasi sana.
Yeah.
Yaani ukiona timu inacheza mpira wa haraka maanake ni watu ambao wametimia sana, yaani utimamu wanao wa mwili mkubwa sana. Kwa hiyo sisi bado hatuwezi kwenda na ile kasi ambayo pengine Namungo wanaweza kuifanya. Kwa hiyo wajitahidi kwa pasi zao fupi, lakini pengine mpira huo wa kasi sasa, maanake pasi fupi zinazofika lakini kwa kasi. Haraka haraka, lakini tuende kwenye goli la adui, kwa sababu pia pasi fupi zina unamfungua mtu alafu unatengeneza nafasi unafunga goli. Zamani kwa naona mpira ilikuwa anacheza Yanga, pasi ya kwanza ya pili kulia, anakimbia mtu anapiga cross, mnamaliza mchezo. Mnaweza kutumia nasema aina yote ya uchezaji ni rahisi kucheza kwa sababu ni nyinyi wenyewe mnaamua kwenye kiwanja pasi fupi au kucheza pasi ndefu na mkapata magoli.
Lakini unaweka katika mizania gani huo mchezo wa Namungo na Pyramids?
Ushindi Namungo anaweza kupata labda goli moja, Ila wakizubaa sasa, unajua Waarabu wanaweza kucheza kutumia advantage ukapata ushindi hata magoli 2-1.
Kwa washambulie kwa tahadhari ya kuzuia.
Ehe, yani msije mkasema mimi kwenye mpira huwa nasema unafanya majaribio ya hatari. Majaribio ya hatari ni kwamba unaamua wewe kujitoa muhanga moja kwa moja unakwenda kwenye lango la adui. Au majaribio jingine la hatari ni kwamba wewe unaamua kukaa nyuma, unasubiri adui yako aje. Nasema unamkaribisha kwenye eneo lako la goli, lakini mnatengeneza kijiji cha wachezaji, concentration kwenye defense, mnakuwa wengi. Kwa hiyo alafu mnacheza mipira ya kushtukiza. Sasa sioni kama Namungo na wachezaji wenye kasi hiyo, kwamba mkicheza kwenye eneo lenu alafu mnaweza kucheza mipira ya haraka mkakimbiza mkaweza kufunga, lakini mkikaa kwenu manake mnawakaribisha Pyramid waje wacheze kwenu, muda mwingi wanacheza kwenu na
Kwa mara nyingi watoke kwao waende kwenye lango la upinzani.
twende kwenye eneo la wapinzani na tuko nyumbani, hakuna haja ya kuwasubiri.
Okay, sawa. Ingawa bila mashabiki.
Tufanye majaribio ya hatari, lakini yale ya kushambulia kwenye eneo la adui.
Tuangalie Taifa Stars. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars watacheza jana, walicheza mechi ya kirafiki na Kenya kufungwa 2-1. Kesho na mechi nyingine, kesho kutwa mechi nyingine na Kenya tena Moi Kasarani, alafu pale the Home of Heroes wanapaita. Alafu mechi kubwa zaidi ni dhidi ya Equatorial Guinea Machi 25 pale Malabo, ambao lazima tushinde mechi mbili dhidi ya Equatorial Guinea na Libya tuweze kufuzu. Kocha Kim Poulsen analia na safu yake ya ulinzi. Hebu tumsikilize kwanza Kim, afu tutakuja kuzungumza mimi na wewe kuhusiana na mechi ya jana Taifa Stars na mechi zijazo. Kocha Kim,
Defending part, we have some work in front of us because we did not defend proper. And then we received 3 goals against us, and there was a number of individual mistake as well. At the same time, this is like many new player who is coming in, and there were also some player like Nado and Faisal who put up a very good performance. So as a part of our preparation, it was an important game for us, and we now have a couple of days to go back in the training and correct what have to be corrected.
Sasa ni zamu ya mpambanaji tena katika harakati, goli lo! Nafasi ya pili hapa, goli lo anapata wa Tanzania. Anarudi mchezoni mtazamaji, Ruben Ayubu Lianga hapa, mambo safi kabisa. Anajibu shambulizi na katika harakati za kutafuta anakwenda.
ulinzi lazima ifanyiwe marekebisho. Hajalizika sana, imeruhusu magoli mawili jana, kwa lazima abadilishe safu ya ulinzi, lakini akawasifia Nado na Faisal kwamba wamefanya kazi nzuri na anapenda nao, na kwenye kikosi kina wachezaji wengi wapya.
Ni wapya kwenye macho ya Kim, kwa sababu wengi ni wale ambao walikuwa na Ndairagije. Na nimeona juzi nilihudhuria mazoezi ya Taifa Stars kabla hawajaondoka, ni kwamba mwalimu anajaribu sana kuimarisha defense, yani ulinzi wake. Na nimeona anamchezesha zaidi Kelvin Yondan. Bila shaka mechi ijayo akija anamsubiri Erasto Nyoni, kwa sababu mwalimu alisema pia kwamba anawategemea sana wachezaji hao wenye uzoefu, Erasto Nyoni pamoja na Kelvin Yondani, hasa kwenye ulinzi.
Experienced player.
Mwalimu anahangaika sana kwa kweli kucheza na hiyo timu yake, defense icheze vipi, ile kusema man to man, lakini vile vile kucheza kama kwenye zone kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaziba hiyo nafasi pamoja na ushambuliaji. Na hili ni jaribio tu la kwanza ambalo wamefanya kwa ajili ya hiyo mechi ya Equatorial Guinea. Vile vile naamini Boko atakuwa amerejea, au tuseme wale wachezaji wa Simba ambao na Namungo ambao wana experience kwenye hiyo wameshashindana. Kwa mfano ukichukua wachezaji wa Namungo, ukichukua wachezaji wa Simba ni kwamba wameshashindana, si ndio? Kwa hiyo wewe unakuwa na kazi moja ambayo ni rahisi. Kwa hiyo naona mtu ambaye atacheza, Erasto Nyoni leo atacheza pengine na kama na Kennedy Juma kama anaweza kucheza. Sasa ni wakati wa Mwalimu Kim kuja kuwaongeza hao wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile mshambuliaji John Bocco Adebayo kama atapata nafasi ya kucheza, atakuwa kwenye hiyo nasema uzoefu mkubwa sana. Boko ana uzoefu wa hali ya juu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama tulivyocheza na Kenya, na mechi ya pili tutaiangalia tena watacheza vipi ili kuhakikisha kwamba mechi ijayo na Guinea tunakwenda kushinda. Na mwalimu anasisitiza Kwa kweli kaanza na ukabaji. Ukabaji kwa nyinyi kama washambuliaji, lakini ukabaji kwa nyinyi kama mabeki.
Na amesema kwamba bado anaona kwamba ana kazi ya kufanya kuimarisha safu yake ya ulinzi.
Ni kweli, na hizi mechi ndio zitampa nafasi ya kuona, kwa sababu kwenye mazoezi na kwenye mechi ni vitu viwili tofauti. Unavyocheza kwenye mazoezi mnacheza nyie kwa nyie, lakini kwenye mechi sasa unaona jinsi gani wachezaji wako wanavyocheza. Anasisitiza sana tucheze kwenye triangle, diamond, watu watatu, maanake mnatengeneza, maanake akipita huyu kuna mwingine anakwenda kucheza huo mpira, akipita huyu kuna mwingine anakwenda kucheza mpira. Vile vile kwenye ushambuliaji kucheza hiyo nasema mpira wa kisasa zaidi. Mnacheza diamond lakini ni triangle ambayo inaonekana ili kutengeneza nafasi, na mwalimu anajaribu kusisitiza vile vile pasi zile za haraka haraka, kama ulivyosema mpira wa karibu, kwa sababu sisi sio watu wa kucheza mipira mirefu, mipira ya haraka haraka na kwenda kwenye eneo la upinzani ili kupata goli.
Umezungumzia Kevi na Erasto.
Sijui kama Mkude alimuita.
Mkude yupo timu ya taifa. Sasa umezungumzia Kevi na Erasto kwamba wacheze katikati. Kwa maana vijana wawili wakae nje. Kwa sababu ngoja kwanza.
Na golikipa aishi.
Sababu ukizungumzia Mwamnyeto atakuwa nje.
Mwamnyeto. Yeah.
Lakini pia kuna somebody Protas kutoka Namungo.
Protas, yeah. Namungo.
Sio? Ambao ndio walicheza combination yao kwenye ulinzi wa kati.
Protas kumbe hachezi kwenye timu yake Namungo sasa hivi.
Cameroon.
Hiyo mechi ya Pyramid.
Anacheza yupo kwa timu taifa yupo.
Aha. Kwa hiyo anapata uzoefu.
No, kwa mfano kwamba no, hayupo ajenda Kenya na yeye kesho ndo anafikiri baada ya mechi.
Kwa hiyo hakwenda Kenya. Aha, sawa.
Kwa hiyo nasema umezungumzia hapo kwamba acheze Kevi na Erasto.
Ni sasa kama hivyo ndivyo.
Kwa maana hawa vijana wawili wakae nje, sababu ukiacha hao pia kuna Dickson Job na wote hao.
Ni sawa. Mimi sipendi tukafanya majaribio. Ni kweli ni wachezaji ambao wamecheza muda mrefu. Tufanye majaribio kwenye hizi mechi. Kama unataka kuwaingiza hao basi Erasto acheze, awasaidie kama nambari 6.
Lakini Mwamnyeto ana uzoefu, sio majaribio tena. Of course ndio huwezi kumlinganisha na Erasto wala Kevi, lakini
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
ukiangalia performance yake sasa hivi, performance yake lazima tuwa kweli, huwezi kufananisha performance ya Nyoni na Kevi na Mwamnyeto. Mwamnyeto ana performance nzuri kuliko hata hawa wawili, ingawa hawa wanamzidi uzoefu.
Mimi sizungumzii experience, uzoefu wa, yani sizungumzii uwezo alionao Mwamnyeto. Sina shida na uzoefu wake. Lakini nataka performance, labda partnership yake iwe acheze na nani ambaye anaweza kuzuia hizo hatari ambazo zinakuja.
Performance yake sasa hizi. Kwa mfano
Kwanza tunataka mtu ambaye anakwenda kucheza hiyo mipira.
katika mechi ambao walicheza watatu ambao tuliwafunga Sudani kwao tukafuzu kwenda CHAN.
Yeah.
Alicheza Kevi, Erasto ambaye ndio alikuwa nahodha, Kevi alicheza na Mwamnyeto alicheza.
Sawa. Yaani vizuri sana. Vizuri sana. Kwa hiyo kama anacheza, mi napenda sana Kelvin Yondani awe ndio mchezaji wa hiyo mipira inayokuja. Useme mtu ambaye anaweza kufanya purukushani, kwenda kuruka na adui.
Alafu second ball, mpira wa pili alicheza nani?
Second ball iende kwa aidha kwa Nyoni au iende kwa Mwamnyeto. Watu ambao wana compose wametulia. Napenda sana anavyo compose, anavyotulia na mpira Erasto Nyoni, kwa sababu anaweza pia kupasia mipira ambayo inaweza kwenda. Lakini mtu ambaye anaweza kuhangaika na wale washambuliaji awe ni mtu anakwenda kuruka nao ni Kelvin Yondani. Kwa hiyo ni sawa kama unaweza kucheza ubabe.
Ubabe ubabe, undava.
Alafu sasa flanks zile Kapombe na najua sio watu nao sana mkubali nani, hapana, Kapombe na Mohamed Shabalala.
Manyama, Shabalala.
Manyama na urefu wake nimemwona beki mzuri, lakini nataka kwa kweli mtu ambaye anaweza kwenda kushambulia na kuongeza, kwa sababu kama ni mabeki watatu tunasema unacheza kwenye mstari wa kwanza wa ushambuliaji. Kwa hiyo tunataka beki mbili na tatu washambulie kutoka pembeni, alafu hao mabeki wanakuja, alafu una mtu katikati ambaye kwa kweli anazuia hiyo mipira ambayo inakuja, ili tulete cross nyingi kwa adui, na tuwatumie Boko na Ruben Lianga ambaye tunaona kusema kweli hata mwalimu kwa jinsi anavyomtumia ni kijana ambaye anabadilika sana.
Lakini kuna Simon anakuja na kuna Mbwana anakuja.
Na Samuel anakuja kulia, Vile vile atakuja Thomas Ulimwengu.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi sioni kama Guinea wanachomoka kusema ukweli.
Na Ulimwengu ana performance nzuri. Tuangalie vijana watatu jana walicheza.
Faridi Musa.
Walikuwa kwenye under 17 pamoja na jana wamekuwa senior team wote walicheza under 20. Namzungumzia Israel Mwenda kutoka KMC, wana Kino Boys.
Sawa.
Tumzungumzie Nixon Kibabage ambaye anacheza soka la kulipwa Morocco, lakini Dickson Job ambaye yupo Yanga sasa hizi alitokea Mtibwa Sugar.
Na Kevin Dickson Job.
Hii ndio ambayo tunazungumzia modern football, kwamba wanatoka kwenye stage hii kwenda kwenye stage fulani. Walikuwa under 17, wamecheza under 20, sasa hizi wapo senior team.
Yeah.
Kwa Kibabage, Dickson na Israel wanajuana, na jana mwalimu akawapa nafasi
Yeah, najua. Na yeye ni muumini wa wasema wachezaji chipukizi.
na aliwafundisha kwenye under 17 kumbuka.
Under 17. Nataka nikwambie timu, yani wachezaji wote labda tumtoe Mbwana Samatta. Inawezekana Mbwana hajaguswa sana na Kim.
Yeah,
Lakini wengine wote nao kuambia na Kevin.
na Erasto na Kevi na Kaseja.
Lakini wote hao wengine wote hao wamepita kwenye mikono ya Kim. Kwa hiyo anawajua vizuri sana. Yaani anawaamini ni vijana wake. Na hao wengine mwenyewe anasema kabisa kwamba mimi nawapandisha hawa ili iwe ni timu ya baadaye. Na umeona kwenye hata ile under 17 nyingine iliyopita alikuwepo anafuatilia kwa jinsi vijana wanapokuwa mbele. Alikuwa anasema anatamani wangecheza kwenye hiyo michuano ya Morocco. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye vijana. Shida yetu kubwa ni wanaaminiwa kwenye vilabu kama ulivyosema.
Lakini Israel Mwenda anacheza.
Sasa hivi wameaminiwa.
Yes. Dickson sijui.
Lakini walikuwa ni wengi.
Wengi. Ano, unajua kwenye soka ya vijana hata akitoka mmoja ni faida kubwa sana. Academy ambayo ilitoa wachezaji wengi kwa wakati mmoja ni ile La Masia ya kina Messi, ya kina Xavi, kina Iniesta, ambao wengi walitoka wakatengeneza majina makubwa.
Na mpaka wakaenda kuchukua kombe la dunia.
Sasa lakini kunapoona wale na of course kuna wengine wanacheza soka Ulaya wapo, kwa hiyo ni faida kubwa sana, faida kwa Mwalimu Kim, faida pia kwa mchawi mweusi ambaye alikuwa kocha mkuu wa ile timu.
Ni kweli. Yeah.
Asante sana Cheto, muda umetaradadi sana. Naona wasimamizi wa matangazo wanasema muda umekwisha. Nashukuru sana. Basi saa 10 jioni TBC Taifa itakutangazia mechi hiyo moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia, kesho pia Namungo nao itakuwa ni mbali, tutakutangazia mechi hiyo, usikae mbali na sisi hapa, tuendelee na mjadala mkubwa kuhusiana na mashindano hayo. Kwa niaba ya Mwalimu Cheto Njelengwa, mimi ni Mr. Names Movande Mhando Evans Mhando, muito obrigado. Zaijen.